Baba, katika jina la Yesu ninamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako. Ninaomba ukampake mafuta. Naomba mtumie kama unavyokusudia. Kila neno lifaalo ukapitishe kwenye akili yake, kwenye kinywa chake, ili tukapate kupokea yale mambo mahususi ulionayo kwa ajili yetu. Bwana, tunajiachia mikononi mwako ili tupate kupokea kutoka kwako. Na bariki pia mkalimani ambaye pia ili akapate kuwakilisha ujumbe kwa usahihi. Nasi tunakushukuru katika jina la Kristo Yesu aliye hai. Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
I greet you in the name of Jesus.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
I thank God that I have got this opportunity once again today.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi hii tena leo.
But also I thank the pastor for giving me this chance.
Lakini pia namshukuru mchungaji kwa kunipa mimi nafasi hii.
Let's go back to our today's message,
Hebu tuelekee kwenye ujumbe wetu wa leo.
which I have given a very simple title.
Nimeupa kichwa chepesi.
A very simple title which says Favor of God.
Kichwa chepesi kinachosema kibali cha Mungu.
Favor of God.
Kibali cha Mungu.
This title is very simple.
Hiki kichwa cha habari ni chepesi sana.
It's very simple in the sense that I think everyone knows what's the meaning of favor.
Ni chepesi kwa maana kwamba kila mmoja anajua maana ya kibali.
I'm sure you know the meaning of favor.
Ninaamini unafahamu maana ya kibali.
And today, I wish that I could teach.
Na leo natamani kwamba ningefundisha.
And because of that will which I have,
Na kwa sababu ya upepo huo ambao ninao,
I'm going to start as an introduction. Later on we'll come to the lesson itself.
ninakwenda kwenye utangulizi, halafu baadaye nitakuja kwenye somo lenyewe.
The term God's favor
Neno kibali cha kimungu
can be simply defined as a divine grace.
kinaweza pia kutafsirika kama sifa ya kiungu.
It can be simply defined as a grace of God.
Kinaweza pia kutafsirika kama neema ya kimungu.
That's why I say it can be simply defined as a divine grace.
Ndio maana nimesema kinaweza pia kikatafsirika kwa maana nyepesi kama neema ya Mungu.
Favor of God
Kibali cha kimungu
is like a magnetic supernatural attraction and assistance.
ni kama usumaku wa kiungu unaotuvuta.
I said it is like a magnetic supernatural attraction and assistance.
Ni kama usumaku wa kiungu ambao unatuvuta na kutusaidia.
Favor of God
Kibali cha kiungu
is a gift.
ni kipawa.
It is a gift of approach
Ni kipawa
and love from God.
cha upendo wa kiungu.
It is a gift of approach and love from God.
Ni kiungu cha kuufikia, lakini pia upendo wa kiungu.
Favor of God
Kibali cha kiungu
is not something that you can earn easily.
sio kitu ambacho unaweza kukipata kiurahisi.
Favor of God
Kibali cha kiungu
provides protection,
kinatupa ulinzi,
and also it opens doors of opportunities.
lakini pia kinafungua milango ya fursa.
I'm repeating to put an emphasis.
Ninarudia kuweka msisitizo,
Favor of God provides protection,
kibali cha kiungu kinatupa ulinzi,
but also it opens the closed doors
lakini kinafungua milango iliyofungwa
of opportunities
ya fursa.
Biblically,
Kibibilia,
favor of God is closely related to the grace, as I said before.
Kibali cha kiungu kinakaribiana sana na neema kama ambavyo nimesema awali.
It is closely related to the grace.
Kinafanana sana na neema.
It represents
Kinawakilisha
God's revealing his people.
Mungu anajifunua kwa watu wake.
It represents God's revealing in his people
Kinajifunua vile ambavyo Mungu anajifunua kwa watu wake.
and offering them the presence and assistance.
Pia kinaonyesha msaada, lakini uwepo na msaada wa kiungu.
As I said before, that the favor of God is a divine protection.
Kama nilivyosema awali, kibali cha kiungu ni ulinzi wa kiungu.
We can read this from the book of Psalms,
Tunaweza kusoma hiki katika kitabu cha Zaburi.
verse 5, chapter 5, verse 12.
Kitabu cha Zaburi sura ya 5 mstari wa 12.
Psalms
Kitabu cha Zaburi
chapter 5,
sura ya 5
verse 12.
mstari wa 12.
May I read as it is written?
Naomba nisome kama ilivyoandikwa.
For you bless the righteous, O Lord. You cover him with favor as with a shield.
Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana atamzungushia radhi kama ngao.
Let us repeat.
Naomba turudie.
For you bless the righteous, O Lord. You cover him with favor as with a shield.
Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao.
Walking in faith and obedience
Kile kwenye imani na kwenye utii,
can give you favor not just with God, but also in the eyes of the people.
sio kwamba kitakupa tu kibali kwa Mungu, lakini pia kitakupa machoni pa wanadamu.
Walking with faith, together with obedience to God,
Imani pamoja na utii kwa Mungu
will give you favor not just before God,
haitakupa kibali tu kwa Mungu,
but also it will give you the favor with the people whom you are around with.
lakini pia itakupa kibali kwa watu waliokuzunguka.
Esther pleased God,
Esther alimpendeza Mungu
and she got favor before God and the people too.
na alipata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu.
David went upright before God,
Danieli alikwenda kwa ukamilifu mbele za Mungu,
and he got favor before God and the people too.
akapata kibali kwa Mungu na kwa watu pia.
Joseph pleased God.
Yusufu alimpendeza Mungu,
Then he got favor before him and the people too.
alipata kibali mbele za Mungu lakini pia kwa wanadamu.
Mary was a normal lady,
Mariamu alikuwa mwanamke wa kawaida,
and she got favor before God and before people too.
lakini alipata kibali mbele za Mungu na kwa wanadamu.
Mary became the mother of the Son of God
Akawa mama wa mwana wa Mungu Yesu.
because of the way she used to go before God.
Ni kwa vile ambavyo alikuwa anakwenda mbele za Mungu,
Then she got favor before God and before the people too.
akapata kibali mbele za Mungu lakini pia mbele za wanadamu.
Favor can open the closed doors, as I said before.
Kibali kinaweza kufungua milango kwa watu pia.
Favor offers quiet confidence that you are with God's plan and purpose.
Kibali kinachoambatana na utii kinaweza kuingilia kwenye mipango ya kiungu.
And even during the time of difficulties,
Lakini pia katika nyakati ngumu,
God will intervene into that difficult situation.
Mungu ataingilia kati katika zile nyakati ngumu
Just because of that favor he has granted to you.
kwa sababu ya kile kibali ambacho amekitoa kwako.
Favor allows you to see and appreciate the small, tangible and blessing in life.
Kibali kinakuwezesha kuona
And see the tangible blessings in your life.
baraka zilizofichika katika maisha yako.
Favor can help you.
Kibali kinaweza kukusaidia.
Favor can allow you
Kibali kinaweza kukuwezesha
to appreciate small things. To appreciate small things in life.
Kushukuru kwa vitu vidogo katika maisha,
But also it can help you to see the tangible blessings in your life.
lakini pia kinaweza kukusaidia kukuonyesha baraka za kushikika katika maisha yako.
Now, since you have seen that favor of God is very important to us,
Hivyo basi tumeona kibali kilivyo cha muhimu katika maisha yetu.
the favor of God is very important in your life.
Kibali cha kiungu ni cha muhimu sana katika maisha yako.
As a saved person,
Kama mtu uliyeokoka,
you need to walk within the favor of God.
unahitaji kutembea katika kibali cha kiungu.
You need to get that kind of favor which we are talking of.
Unahitaji kuwa na kibali cha kiungu ambacho tunakiongelea hapa.
Now, since we need to walk with that kind of the grace,
Kwa sababu tunahitaji kutembea katika hiyo neema,
we need to know how then can we get that kind of grace.
tunahitaji kufahamu ni kwa namna gani tunaweza kupata hiyo neema.
Therefore, here is the question.
Hili ndio swali kuu.
How to get that kind of favor?
Nawezaje kupata kibali hicho?
Number one, God's favor is received through faith and humble heart.
Jambo la kwanza, kibali cha kiungu inapatikana kwa njia ya imani, lakini kwa moyo ulionyenyekea.
God's favor can be obtained through the faith,
Kibali cha kiungu kinaweza kupatikana kupitia imani.
the true faith in God, together with the humble heart in life.
Imani ya kweli kwa Mungu pamoja na moyo ulionyenyekea.
It is found by delighting in God.
Kinapatikana kwa kumtegemea Mungu.
It is found by depending in God,
Inapatikana kwa kumtegemea Mungu,
by walking upright together with God,
kwa kutembea kwa uchaji wa Mungu,
by depending 100% before God,
kwa kumtegemea Mungu kwa 100%.
that God should be your keeper.
Mungu kwamba ndio mtunzaji wako.
Then the favor of God now can come upon your life.
Hapo ndipo kibali cha kiungu kinaweza kikaja katika maisha yako.
Favor of God
Kibali cha kiungu
can be obtained by approaching Him in humility.
kinaweza kupatikana kwa unyenyekea.
It can be obtained by approaching God by humility,
Kinaweza kupatikana kwa kumsogelea Mungu kwa unyenyekevu,
by trusting Him in His grace,
kwa kusogelea kwa neema yake,
by trusting Him in His grace.
kwa kumwamini katika neema yake.
In difficulties, by waiting for Him to give the answers. In difficulties, to trust Him 100%.
Katika nyakati ngumu kumwamini yeye kwa 100%.
The favor of God
Kibali cha kiungu
needs to be upon every saved person.
kinatakiwa kuwa katika kila mtu aliyeokoka,
Because when it comes upon you,
kwa sababu kinapokuja juu yako
you will get the closed doors will be open.
milango yote iliyofungwa itafunguka.
The Bible tried to show the ways in which the favor of God can be seen.
Biblia inajaribu kuonyesha vile ambavyo kibali cha kiungu kinaweza kupatikana.
When we read the book of Proverbs,
Tunaposoma kitabu cha Mithali
chapter 16, verse 7,
sura ya 16
verse 7,
mstari wa 7,
it says,
Biblia
when a man's ways please the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him.
inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
I'm repeating.
Ninarudia,
When a man's ways please the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him.
njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Therefore, this is the favor of God.
Kwa hiyo hiki ni kibali cha kiungu,
That when the favor of God is upon your life,
kwamba kibali cha kimungu kinapokuwa katika maisha yako,
even your enemies will be at peace with you.
hata adui zako watakuwa na amani na wewe.
Even those who do not like you,
Hata wale wasiokupenda,
even those who do not even like to see you,
hata wale wasiotamani kukuona,
God will make peace together with them.
Mungu ataweka amani kati yako na wenyewe.
As you can see from the text or scriptures we have seen above,
Kama tulivyoona katika andiko lililosoma
in God's favor is a that God's favor is a powerful force in a person's life. God's favor is a powerful force in a person's life.
kwamba kibali cha kimungu ni nguvu iliyo na nguvu katika maisha ya mwanadamu.
So, What is to be done to obtain that kind of favor, as I said before?
Kwa hiyo Nini kinatakiwa kifanyike ili tupate kibali kama tulivyosema kabla?
Number one, let your life be pleasing to God.
Jambo la kwanza, maisha yako yampendeze Mungu.
This is what the scriptures you have read above said.
Hiko ndio kitu ambacho Biblia andiko ambalo tumelisoma
From the book of Proverbs 16:7,
katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 7
which said, when a man ways pleases the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him.
kinachosema, njia za mtu zikimpendeza Bwana hata adui zake huwapatanisha naye.
Now the question to be asked here,
Swali la kujiuliza hapa,
is God pleased with your life?
kama Mungu anapendezwa na maisha yako,
Is God pleased with your ways?
kama Mungu anapendezwa na njia zako,
How do you walk with God always in your life?
unawezaje kutembea daima na Mungu katika maisha yako?
How do your ways pleases God?
Njia zako zinawezaje kumpendeza Mungu?
The way that you can make the favor of God to come in your life
Njia ambazo zinaweza kufanya kibali cha kimungu kije katika maisha yako
is to make your ways to please Him.
ni kuweka njia zako zimpendeze Mungu.
Make sure that your ways do pleases God.
Njia zako zinapompendeza Mungu,
When your ways are pleasing Him,
pale njia zako zinapompendeza Mungu, Mungu kule mbinguni
God from heaven will release His favor,
ataachilia kibali chake,
will release His grace,
ataachilia neema yake,
will release His favor in your life.
ataachilia kibali chake katika maisha yako
But your ways should please Him.
kama njia zako zitampendeza Mungu.
Therefore, make sure that your ways are pleasing Him.
Kwa hiyo hakikisha njia zako zinampendeza Mungu pale popote ulipo.
Wherever you are, your ways should be upright before Him.
Kama njia zako ni kamilifu kwake, chochote utakachokifanya
Whatever you are doing, it should please Him.
hakikisha kinampendeza Mungu.
And the way you are talking, the way you are communicating, the way you are doing, the way you are working, the way you are cooperating with your relative workers,
Vile unavyoongea, vile unavyowasiliana, vile unavyofanya, vile unavyofanya kazi, vile unavyojamiana pamoja na wafanyakazi wenzako,
the way you are communicating with the people nearby to you,
vile unavyowasiliana na watu jirani yako,
the way you are living with your neighbors,
vile unavyoishi na majirani zako,
are they pleasing God?
je, zinampendeza Mungu?
Do those ways please God?
Je, njia hizo zinampendeza Mungu?
If the answer comes yes,
Kama jibu ni ndio,
then the favor of God must come upon your life.
kibali cha kimungu lazima kishuke kwako.
And when that favor comes,
Na kile kibali kinaposhuka kwako
it will act as a supernatural power, a magnetic attraction in your life.
kitatokea kama nguvu ya usumaku katika maisha yako
Automatically,
bila kipingamizi.
the people will be attracted to love you.
Watu watavutika kukupenda wewe.
People will appreciate the way you are living.
Watu watapongeza vile unavyoishi.
People will appreciate the way you are doing.
Watu watapongeza vile unafanya.
That's because the favor has been released from above.
Kwa sababu kibali cha kiungu kimeachishiwa kutoka kwa juu.
Living a life that is pleasing to God should be your greatest desire and goal.
Kuishi maisha yanayompendeza Mungu yanatakiwa iwe shauku yako katika maisha yako.
The life that pleases God
Maisha yanayompendeza Mungu
should be your desire,
yanapaswa kuwa shauku yako.
should be your goal.
Yanapaswa kuwa shauku yako.
The ways that pleases God
Njia zinazompendeza Mungu
should be your desire,
inatakiwa kuwa shauku yako.
should be your goal always.
Inatakiwa iwe lengo lako daima.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And this is the kind of life
Na huu ndio muda.
that our Lord Jesus Christ lived before. And this kind of life is the life that Jesus Christ used to live.
Hii aina ya maisha ndio maisha ambayo Yesu alituelekeza kuyaishi.
He used to live the life that pleased God.
Alituelekeza kuishi maisha yanayompendeza Mungu.
He used the kind of the life which pleased God.
Aliishi maisha yanayompendeza Mungu.
He used to live with the people.
Aliishi na watu.
He helped the people. He helped the people.
Alikuwa na watu.
He helped the needs.
Aliwasaidia wahitaji.
Those who were in need, he used to be with them.
Wale waliokuwa na uhitaji alikuwa pamoja nao.
He came near to those who were in need.
Alikuwa karibu na wale waliokuwa na uhitaji.
And he used to help them.
Alikuwa akiwasaidia.
He never ran away from those who were in need.
Hakukimbia kuwaacha wale waliokuwa na mahitaji.
Therefore, the people who were around him
Watu waliokuwa wakimzunguka
wanted to be with him always.
walikuwa wanatamani kukaa naye mara zote.
They wanted to be close to him always.
Walikuwa wanatamani kuwa karibu katika maisha yako,
Is to make sure that you become his child always.
ni kuhakikisha kwamba siku zote unakuwa mtoto wake.
When we read the book of Proverbs,
Tunaposoma kitabu cha Mithali
chapter 15,
sura ya 15
verse 8 and 29,
mstari wa 8 na mstari wa 29,
it says,
Biblia inasema,
the sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord, but the prayer of the upright is his delight. The Lord is far from the wicked, but he hears the prayer of the righteous.
mstari wa 8 Mithali 15, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha kwake. Mstari wa 29, Bwana yu mbali na wasio haki, bali husikia sala ya mwenye haki.
May you repeat it, please?
Naomba nirudie mstari wa 8, Biblia inasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
It says, the sacrifice of the wicked person is an abomination to the Lord.
Kwamba sadaka ya mtu mbaya ni machukizo kwa Mungu.
But
Lakini
the prayer of the upright
maombi ya mnyofu
is his delight.
ni furaha yake.
Proceed.
Mstari wa 29, Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki.
The Lord is very far from the wicked.
Bwana yu mbali na waovu,
He is very far from the wicked people.
yu mbali na watu wasio haki.
The Lord is very far with the sinners.
Mungu yuko mbali na wenye dhambi.
He is very far from the people who do dwell in sin.
Yuko mbali na watu wanaoishi katika maisha ya dhambi.
But
Lakini
he hears
anasikia
the prayer of the righteous.
sala ya mwenye haki.
He hears the prayers of the righteous.
Anasikia maombi ya mwenye haki.
Now here you can weigh.
Wewe unaweza kupima.
You can weigh two things here.
Unaweza ukapima vitu viwili hapa.
The Bible said God is very far from the sinners.
Biblia inasema kwamba Mungu yuko mbali na wenye dhambi.
This is to say he cannot hear the prayers of the sinners.
Hii ni maana kusema anaweza asisikie maombi ya mwenye dhambi, lakini kwa upande mwingine anasema
But on the other hand, he said he hears the prayers of the righteous.
anasikia maombi ya mwenye haki.
He hears the prayers of the righteous.
Anasikia maombi ya mwenye haki.
He hears the prayers not of Mwalimu Laizer,
Hasikilizi maombi ya Mwalimu Laizer,
but he hears the prayers of the righteous one.
anasikia maombi ya mwenye haki.
Now here is the question once again.
Hili ndio swali la kujiuliza tena.
In which position are you right now?
Wewe uko wakati gani?
Are you in the position of the wicked person?
Uko kwenye nafasi ya waovu
Or you are in the position of the righteous one?
au uko kwenye nafasi ya wenye haki?
If you are in the position of the wicked one, then the Bible said he is very far from you.
Kama uko kwenye nafasi ya waovu, Biblia inasema kwamba yuko mbali sana na wewe.
He is very far from you.
Yuko mbali sana na wewe.
That hears your prayer.
Anasikiliza maombi yako.
He hears the way you pray.
Anasikia vile unavyoomba.
He hears the way you ask him.
Anasikia vile unavyoomba.
He hears the way what you want.
Anasikia kile unachotaka.
He will bring the blessing that you need in your life.
Anajua kile unachohitaji katika maisha yako.
He will come in your life.
Atakuja katika maisha yako.
He will intervene in your family.
Ataingilia kati katika maisha yako.
He will intervene in your house.
Ataingilia katika nyumba yako.
Because you are the righteous person.
Kwa sababu wewe ni mwenye haki.
This is to say, we need to be the righteous people before him.
Hii ndio maana kusema tunapaswa kuwa watu wenye haki mbele zake.
We need to become the righteous ones before the Lord.
Tunapaswa kuwa watu wenye haki mbele za Mungu, kwamba tunaweza tukaomba, atasikia maombi yetu.
That when we pray, then he hears our prayers. That when we ask, then he hears our prayers.
Kwamba tutakapokuwa tunaomba, Anasikia maombi yetu
That when we go to him, then he listened before us.
mpaka tutakapokuwa tunakwenda kwake atasikia kweli.
God is together with those who are very righteous.
Mungu yuko pamoja na wale walio haki.
Be a righteous person.
Mungu yuko karibu katika na watu haki.
Be a righteous person.
Ni mtu mwenye haki.
Be a righteous person.
Kuwa mtu mwenye haki.
Be a righteous person.
Kuwa mtu mwenye haki.
Be a righteous woman.
Kuwa mtu mwenye haki.
Be a righteous woman.
Kuwa mwanamke mwenye haki.
Be a righteous one.
Kuwa mtu mwenye haki.
Be a righteous man. I'm asking you once again.
Na kuuliza tena,
Are you a doer of God's will?
je, wewe ni mfanyaji wa mapenzi ya Mungu
Or you are just seeking your own will?
au unatafuta mapenzi yako pekee?
Are you a doer of God's will?
Je, wewe unafanya mapenzi ya Mungu
Or you are just seeking for your own will?
au unatafuta mapenzi yako mwenyewe?
Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
Why have you saved?
Kwa nini umeokolewa?
Why you and not the other?
Kwa nini wewe na sio wengine?
Why you and not somebody?
Kwa nini wewe na sio yule mwingine?
What specialities do you have more than the others who are not yet born again?
Una umaalum gani wewe kuliko wale ambao hawajaokoka?
Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
Are you here because you heard that God is a blessing one?
Uko hapa kwa sababu ulisikia Mungu anabariki?
Were you sick? Then you heard that God can heal. Then you came here to be healed.
Ulisikia kwamba Mungu anaponya na uko hapa kwa sababu Mungu anaponya?
Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
Why have you been saved?
Kwa nini umeokolewa?
You were saved in order to do God's will.
Uliokolewa ili ufanye mapenzi ya Mungu.
You were saved to do God's will.
Uliokolewa ili ufanye mapenzi ya Mungu.
And even me, I am saved to do God's will.
Hata mimi nimeokolewa ili nifanye mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
No one saved by accident.
Hakuna aliyeokolewa kwa ajali.
No one saved by a bad luck. No one saved by a bad luck.
Hakuna aliyeokolewa kwa bahati mbaya.
Everyone was saved with a purpose.
Kila mmoja aliokolewa kwa kusudi.
Everyone was saved with a purpose.
Kila mmoja aliokolewa kwa kusudi.
And your purpose of being saved is not the same with the purpose your fellow has been saved.
Na kusudi lako la kuokolewa si sawa na kusudi langu la kuokolewa.
Though all together are within the same body.
Kwa hiyo wote tunajenga mwili mmoja.
Though all together are doing the same work.
Pamoja na kwamba wote tumeokolewa kwa namna ile ile,
But your calling is not the same with my calling.
lakini tumeitwa kwa namna tofauti tofauti.
Your calling is different from your fellow's calling.
Ulivyoitwa tofauti na mwingine alivyoitwa.
The way you were called is not the same I was called.
Jinsi ulivyoitwa ni tofauti kabisa na mimi nilivyoitwa.
We were called differently.
Tunaitwa tofauti.
And we were called in order to fulfill God's will.
Tuliitwa ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu,
But in different callings. But in different callings.
lakini katika miito tofauti.
This is why the Bible says
Ndio maana Biblia inasema
we make the body of Christ.
tumeutengeneza mwili wa Kristo.
We are the joints within the body.
Sisi ni viungo katika mwili.
We are the joints within the same body.
Sisi ni viungo katika mwili mmoja.
And there is no one joint that can perform a duty of the other joint.
Hakuna kiungo kimoja kinaweza kutekeleza jukumu la kiungo kingine.
We were called differently.
Tumeumbwa tofauti, tumeitwa tofauti,
We were called differently. But we have got the task to fulfill.
lakini pia kuna majukumu tunapaswa kuyatimiza.
I am repeating once again.
Naomba nirudie tena,
You have got a task to fulfill.
unalo jukumu la kutekeleza,
You have got a task to fulfill.
una jukumu la kutimiza.
You are not just saved in order to sit over there.
Hujaokolewa tu kukaa mahali hapo.
You were saved because there is a task to Fulfill.
Umeokolewa kwa sababu kuna jukumu la kutimiza.
And that task is known as the will of God.
Na hilo jukumu ni mapenzi ya Mungu.
What God wants to be fulfilled, He is expecting you to fulfill.
Ni kile ambacho Mungu anataka kitimizwe. Anategemea wewe ukitimize.
God can never come from heaven.
Mungu hawezi kuja kutoka mbinguni.
God can never come from heaven.
Mungu hawezi kuja kutoka mbinguni.
He comes in this world through his people.
Anakuja hapa duniani kwa kupitia watu wake.
He does his work through his people.
Kufanya kazi zake kupitia watu wake.
And his people are you and I.
Na watu wake ni wewe na mimi.
And his people are the people like you.
Na watu wake ni mtu kama wewe.
And his people are the ones like you who are looking at me right now.
Na watu wake ni wale kama wewe ambao unanitazama sasa hivi.
You are the vessel of God.
Wewe ni mtu wa Mungu.
You are the vessel of God.
Wewe ni chombo cha Mungu.
You are the vessel of God.
Wewe ni chombo cha Mungu.
You were saved in order to fulfill God's will.
Uliokolewa ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu.
God's will. By fulfilling, you will get the favor of God.
Mapenzi ya Mungu. Natimiza. Na ukitimiza utapata kibali cha kimungu.
The favor of God will come upon your life.
Ukitimiza kibali cha kimungu kitakuja katika maisha yako.
Just by fulfilling the God's will.
Kibali cha kimungu kitakuja kutimiza mapenzi ya Mungu.
Fulfill God's will.
Timiza mapenzi ya Mungu.
Fulfill God's will.
Timiza mapenzi ya Mungu.
I am repeating once again, church.
Narudia tena na tena.
Fulfill God's will.
Timiza mapenzi ya Mungu.
I am repeating once again.
Narudia tena.
Fulfill God's will.
Timiza mapenzi ya Mungu.
And what's God's will?
Na utakapotimiza mapenzi ya Mungu.
God's will? What's that God will?
Utakapotimiza mapenzi ya Mungu.
What is that God's will?
Penzi la Mungu ni lipi?
What is that God's will?
Penzi la Mungu ni lipi?
Among of God's will.
Katika mapenzi ya Mungu.
Among of God's will.
Katika mapenzi ya Mungu.
Is to preach the gospel.
Ni kuhubiri injili ya Kristo.
Is to preach his word.
Ni kuhubiri injili.
Is to make the unbelievers to believe.
Ni kuwafanya wasioamini waamini.
Is to make unbelievers to believe.
Kuwafanya wasioamini waamini.
That's God's will.
Mapenzi ya Mungu.
That's God's will.
Hilo penzi la Mungu.
Perform it right now.
Lio katika maisha yako.
Perform it right now.
Lifanye katika jina la Yesu.
Perform it in the name of the Lord.
Lifanye sasa hivi. Lifanye sasa hivi katika jina la Yesu.
You know, sometimes people are very eager to come across God's will.
Unajua nyakati nyingine watu wako na shauku ya kuja katika mapenzi ya Mungu.
You are very eager to come across God's will.
Wana shauku kubwa ya kuja karibu na mapenzi ya Mungu.
But
Lakini
have you fulfilled the conditions?
je, umetimiza masharti?
Because terms and conditions are to be fulfilled.
Kwa sababu vigezo na masharti lazima vizingatiwe.
Yes, terms and conditions are to be considered.
Vigezo na masharti lazima vizingatiwe.
Now, have you fulfilled the terms and conditions?
Je, umetimiza vigezo na masharti?
This is the question.
Hilo ni swali.
You are very eager to get the favor from God.
Uko na shauku
Mariamu na Yusufu walipata upendeleo kwa sababu walikuwa wameishi kwa kunyoka mbele za Mungu. Yusufu Biblia inamtaja alikuwa mtu wa haki. Mariamu hivyo hivyo. Muulize mwanamama aliye jirani yako, kama Mungu angekuwa anatafuta mwanamke wa kumzaa mwanawe, je, wewe ungechaguliwa? Alafu kama yuko baba muulize swali, kama Mungu angekuwa anamtafuta mtu wa kumlea mwanawe, wewe ungechaguliwa? Vyote hivyo vilifanyika kwa sababu ya upendeleo. Na hata wewe ambaye unatamani kuoa na kuolewa mwaka huu, tafuta upendeleo wa Mungu, utapata mchumba. Wala tena huta struggle sana, hutahangaika sana kutafuta. We tafuta upendeleo wa Mungu, ukishapata kibali, jamaa anatoka mbali tena anasafirishwa kwa ndege kutoka mbali, anakuja kukuchumbia hapa VCC. Utasema Manyara kuna ndege? Kuna maeneo ndege inafika. Kwani unafikiri Manyara hakuna viwanja vya ndege? Naomba tusimame. Yamkini kuna mambo yameshindikana katika maisha yako kwa sababu tu ya kukosekana kwa huo upendeleo na kibali cha Mungu.
Na wewe asubuhi ya leo unasema kwa kweli ninatamani sana kibali cha Mungu katika maisha yangu, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye shughuli zote ninazofanya. Kama uko mtu wa namna hiyo ambaye unahitaji angalau maombezi, naomba usogee hapa. Yusufu alipokuwa nyumbani kwa Potifa, yani jamaa alikuwa na kibali cha hatari sana, mpaka yule mama anataka kumwacha mume wake kwa ajili ya kakijana ka house boy. Hatari sana, unaona? Yaani kale kajamaa kalikuwa na kibali cha hatari sana. Potifa akaona, Bwana, sina haja ya kuangalia hata vitu unavyovifanya wewe. Esther wakati anashindana ili awe malkia, walikuwepo warembo wengi katika mashindano yale ya urembo. Fimbo, wewe ndio utakuwa malkia wewe. Na warembo wengi, unajua mashindano ya urembo, ninyi simeshasikia mashindano ya urembo? Wale jamaa unafikiri ni utani. Kila mmoja alikuwa anatamani nafasi ya kuwa malkia, na kila mmoja alifanya jitihada ya kama ni vile vitu vya kina mama vile vya kujipaka mpaka mtu anachanganyikiwa, walipitia. Lakini Esther alitoka kikawaida kawaida tu, ile natural appearance. Yani alijitokezea na hali yake ile ya kawaida tu bila kuhangaika hangaika. Lakini hiyo tu, mfalme akanyosha kidole, fimbo, Esther, unakuwa malkia. Una changamoto gani ambayo unahitaji kibali cha Mungu katika maisha yako? Inaweza kuwa ni biashara, wenzako wanapiga dua, wanahangaika. Ukipata kibali, watu wanakuja kwenye duka lako, kwenye biashara yako, yani wanashindana. Kuna wakati mmoja mama mchungaji alikuwa anafanya biashara ya mboga mboga. Wakati tulipohamia hapa, watu wakawa wanasema, wamama wakifika pale wanasema, yani mboga za mama mchungaji ni tamu ukipika. Yani wanasema mboga za mama mchungaji ni tamu ukipika, wakati ni mboga za kawaida na wengine wanauza mboga zile zile, lakini za mama mchungaji tamu ukipika. Funga macho yako. Naomba mashemasi tuje hapa tuombe kwa ajili ya watu hawa. Tuweke mikono yetu juu yao ili upendeleo na kibali cha Mungu ikapate kuwa juu ya kile wanachokihitaji. Iwe ni kazini, iwe ni unataka kuolewa. Wakati mwingine unapambana na roho ya kukataliwa. Yaani unajitahidi, unageuza hiki, unapaka aina mbalimbali, unakwenda kwenye saluni hii, unabadilisha sura, unaifanya kuwa njano, unaifanya kuwa kijani, unaifanya kuwa, yani unatafuta kugeuza rangi angalau mambo yaende, hayaendi. Lakini yuko moja, Mungu akikupa kibali, hey, nakwambia Yusufu hata gerezani anaingia, jamaa anapewa kibali, anawasimamia wafungwa wenzake. Naomba mashemasi, sijawaona bado, sijawaona bado, sijawaona bado, sijawaona. Dr. Joshua, please. Naomba wote tuweke mikono yetu hawa na wengine tunyoshe mikono yetu kuwaelekea watu hawa. Baba yetu na Mungu wetu, wewe umejaa upendeleo na umejaa kibali. Watu hawa wamekuja wote mbele zako Bwana, wanahitaji kibali na upendeleo. Wengine wanafanya biashara, naomba wakapate kibali na neema machoni pako, Biashara yao ikapate kuwavutia wateja, wakapate kibali wanapoingia na wanapotoka. Wengine ni wafanya kazi, wamekosa kupandishwa vyeo muda mrefu. Ninaomba kibali chako kikapate kuwapandisha vyeo, wakapate kuinuliwa katika kazi. Wengine wanahitaji kuona, kuolewa, muda umeenda, wanasubiri mwenzi hajatokea. Naomba Bwana mpe kibali binti yule, akapokee kibali na neema, na mwaka huu ukafanyike mwaka wa mabadiliko. Mwaka huu akapokee mwenzi wake wa maisha katika jina la Yesu. Naomba nyosha mkono juu ya watu hao wote. Wengine ni watoto Bwana, wanahitaji kibali kwenye masomo yao. Neema ya Mungu ikapate kuwainua, neema ya Mungu ikakutane nayo. Baba, kama kuna roho ya kukataliwa ambayo inatesa ndugu yule, inamtesa yule mama, inamtesa yule binti, inamtesa yule ndugu, katika jina la Yesu tunavunja roho ya kukataliwa, tunaita roho ya upendeleo kutoka kwako Bwana. Kibali chako na fursa zikafunguliwe kwa wanaokwenda Bwana kwenye usaili wakitafuta ajira, kila wanapoenda wenzao huchaguliwa na wao wanabakia bila kuchaguliwa. Ninaomba leo Bwana ukafanye jambo la tofauti. Naomba ukafanye jambo la tofauti Bwana, atakapoenda kwenye usaili, atakapoenda kwenye interview nyingine, Bwana akapate kupata upendeleo na kuchaguliwa. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu miujiza tayari imetendeka katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina. Na wote sema amen. Wote sema amina. Wote sema amina.